Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mama yake alikuwa miongoni mwa wanawake wema. Historia ya mama yake ni ndefu. Anaitwa Mariamu binti Imrani. Mariamu binti Imrani. Binti huyu mama yake na baba yake walikuwa watu wacha Mungu sana. Mama yake Bihana, bibi wa Mariamu, mama mzazi wa Mariamu, bibi wa Bwana Yesu, walikuwa ndugu na mke wa Nabii Allahi Zakaria, mke wa mzee Imrani, mama mzazi wa bibi Mariamu, mama yake Yesu au Isa, ni dada wa mke wa mzee Zakaria, mama yake Yohana Mbatizaji. Hii ndio kusema Yohana Mbatizaji alikuwa anamuita Mariamu dada yake, mtoto wa mama yake mkubwa. Ndio kusema Yesu na Yohana Mbatizaji ni mtu na mjomba wake. Sikiliza vizuri, Uislamu unawajua hao manabii kuliko dini yoyote.
Takbir! Allahu akbar. Allahu akbar.
Yaani Mariamu alikuwa akimuita Yahaya au Yohana Mbatizaji kaka, mtoto wa mama yake mdogo. Na alikuwa akimuita Zakaria baba mdogo, mume wa mama yake mdogo. Yesu alikuwa akimuita Yahaya au Yohana Mbatizaji mjomba, dada yake mama, mjomba kwa mama yake mdogo. Kuna historia pana sana katika jambo hili. Nabii Allahi Zakaria ndiye aliyepata fursa ya kumlea Mariamu baada ya babake mzazi kufariki. Mariamu akawa anapigiwa, anatafutwa. Alikuwa mtoto mwema, wazazi wake walikuwa watu wema. Alipofariki baba yake, wale wazee wakakaa chini, nani amlee Mariamu? Zamani ilikuwa mtu akifiwa, basi familia baada ya msiba hukaa kukubaliana nani amlee alee wa yatima. Mariamu akachaguliwa na Mwenyezi Mungu akalelewe kwa Nabii Zakaria, kwa sababu wakati wanatupa kalamu zao katika maji ili kuona nani ya kwake itazama ndio amlee Nabii Allah, amini Bibi Mariam, ya Nabii Zakaria ndio ikapata fungu la kusimama. Kwa hiyo Nabii Allah Zakaria akawa ameteuliwa kumlea Bibi Mariam. Lakini historia ya Mariamu nyuma, mama yake wakati anapata ujauzito, kabla hajapata ujauzito alimuomba Mungu ampe mtoto. Na Mwenyezi Mungu ana huyu mama aliweka ahadi, kama utanipa mtoto wa kiume basi nitamtoa wakfu msikitini afanye kazi ya dini. Angalia sisi watoto wetu leo. Angalia sisi watoto wetu leo. Tunawahimiza sana waende wakawe mawaziri na wanasiasa wa michongo. Yaani mtu hafikirii mtoto wake awe shekhe. Unakaa kaburini miaka 70, una watoto na wajukuu ambao wote hawana wa kukuombea dua. Hakuna wa kukuombea dua. Nabii Allahi amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoombwa na mama Hana kwamba nipe mtoto, mtoto wa kiume ambaye atasimama katika nyumba yako. Hapa unazungumzwa msikiti wa Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa, msikiti uliojengwa na Nabii Allahi Suleimani mwaka wa 930 kabla hajazaliwa Bwana Yesu. Mama huyu akamlilia Mwenyezi Mungu, Mungu akamjalia akapata mimba. Alipomzaa yule mtoto akawa binti, kazaa mtoto kawa binti, sio mwanamume. Unajua kibinadamu ukiomba gari alafu ikatokea mpata shamba, kibinadamu moyo unanyongea. Akaenda kwa unyonge kwa Mungu, Mola wangu, niliomba mtoto wa kiume na mtoto wa kiume si kama mtoto wa kike, maana umenipa mtoto wa kike, hawezi kufanya kazi ya dini tena huyu. Angalia alichokifanya Mariam. Cha kwanza alisema basi namlinda mwanangu na shetani aliyelaaniwa, akamuombea dua ya kumlinda. La pili akasema namuita Mariam, maana yake mwenye kubarikiwa au mwenye kutajwa. Hapa kwanza tunafundishwa nini? Tunafundishwa ukipata mtoto, cha kwanza muombee dua, cha pili mpe jina zuri. Sio mtoto unaenda kumuita cha usiku, atakuwa mwanga.
Asole mtume.
Sasa cha usiku atatembea tu usiku akaonge, anakuwa nani?
Takbir. Allahu Akbar.
Yaani unampa mtoto jina anaitwa Tabu, atapata tabu kweli duniani. Ukimpa mtoto jina Sikujua, hakuelewi kile unachosema, hajui. Uislamu unatufundisha kupitia maneno haya ya Qur'ani, tuwape watoto majina mazuri.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sisi tumesahau kuwapa watoto majina mazuri. Unajua mama yako alikuwa mlevi, unajua baba yako alikuwa mtu wa hovyo, lakini kwa sababu unataka kumwenzi na babako unampa jina la babako. Tafuta jina zuri, kwa sababu tabia majina inarithi. Mtoto aweza kurithi yale yale aliyofanya yule aliyompa jina. Kwa nini umpe shida? Na Uislamu umetoa uhuru. Tafuta jina zuri, mpe mwanao. Mama akamweka wakfu. Baada ya muda baba anafariki, kura inamwangukia Nabii Allah Zakaria amlee mtoto. Nabii Zakaria anamchukua Maryam anakwenda kumlea. Mzee Zakaria akaona, huyu nikimlea salama, ngoja nikamweke msikitini. Akajenga kibanda mbele ya msikiti upande wa mashariki. Na hapa kuna siri kubwa. Ukiangalia Google Map, ramani katika Google, upande wa mashariki wa msikiti wa Jerusalem unaelekea katika mji wa Makkah Mukarrama. Kuna siri kubwa sana, muda hautoshi kueleza kwa nini baina ya Maka na Jerusalem, na ndio njia aliyopita Muhammad kwenda Jerusalem. Kuna siri kubwa. Nabii Allah Zakaria akamjengea msikiti, akamjengea kibanda mbele ya msikiti upande wa mashariki, Mariamu akawa anaishi pale. Lakini Zakaria alikuwa peche ya lolo, pangu pakavutia mchuzi, hana kitu. Maskini, kula yake ya kuangaiza. Wacha Mungu mara nyingi wanaishi maisha ya dhiki. Haina maana kwamba tusitafute maisha, usinielewe hivyo ukaanza kusema unajua ukiwa shekhe utakiwa hata kuwa na baiskeli. Uongo. Ukiwa shekhe unatakiwa uwe na nyumba nzuri, ikiwezekana una gari nzuri, ikiwezekana uvae vizuri, ikiwezekana maisha yako yote mazuri, na ikiwezekana na mke pia uoe mke mzuri. Maana shehe ukiwa na mke mbaya utakuwa unaangalia wake wa waumini. Mwenyewe kwanza uwe na mke mzuri. Hata ukienda nyumbani ukiwa na mke wa waumini unakuwa upati shida. Kwa hiyo vitu vizuri navyo muhimu. Ikiwezekana sisi waumini tuhakikishe imamu anavaa kanzu nzuri kuliko sisi. Sio imamu ukimwona na kanzu nzuri unaanza maswali. Imamu mwaka huu akulima mahindi, kanzu nzuri kapata wapi? Sadaka zile. Unaanzisha migogoro isiyokuwa na sababu. Kuna watu wanadhani ili uwe mcha Mungu uvae kanzu inanuka ugoro si ugoro, tumbaku si tumbaku, kinyesi si kinyesi, bangi si bangi. Uongo huo. Uislamu unataka kupendeza. Al-Islam nadhif fatanadhafu. Uislamu ni usafi. Uislamu ni kupendeza, pendezeni. Basi Nabii Allah Zakaria akamweka yule mama na Bi Maryam akamweka mbele ya msikiti pale. Akawa anakaa pale, maisha yanakwenda. Binti yule akafika mwali kidogo, akavunja ungo, maisha akawa anakwenda. Lakini Nabii Allah Zakaria alikuwa na utaratibu wa kumvamia yule binti akiwa hayupo mle ndani. Yaani Mariamu akitoka, yeye anavamia kwenye ile nyumba, anakwenda kufanya uchunguzi. Na huu ndio utaratibu unavyotaka kwa baba kwa watoto wa kike. Kuna siku lazima uingie chumbani kwa wanao kama hawapo, ili uangalie usalama. Maana mabinti wa siku hizi wameharibika kuliko pombe ya zamani. Watoto wa kike siku hizi wanatumia smartphone. Ni zaidi ya shangingi. Yaani smartphone ni zaidi ya shangingi. Smartphone ni zaidi ya shankupe. Smartphone achana nayo. Unaweza kuta binti kaingia ndani saa 2:30 ukadhani kaenda kulala. Ukiingia ghafla kajifunika shuka utafikiri maiti kesha kafiniwa. Kumbe ndani ana smartphone anaangalia picha za michongo. Mshanielewa? Yaani ile shuka imeanza kichwani mpaka miguuni, kumbe mle kuna vitu anaangalia, application anaangalia. Kuna umuhimu wa kuwachunguza watoto wa kike.
Lakini sio hilo tu, kuna umuhimu wa kupata muda wa kukaa na watoto wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqi watawasaw bisabr. Allah anasema wal asri, anaapa kwa nukta ya muda. Innal insana lafi khusri, mwanadamu anautumia muda kwa hasara. Yani ule muda wako wa uhai mwanadamu anautumia kwa hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wanaotumia vizuri ni wale walioamini. Kwa nini wao? Kwa sababu muda wa tasbihi wanafanya tasbihi, muda wa adhkari wanafanya adhkari, muda wa nyiradi wanafanya nyiradi, muda wa swala wanafanya swala, muda wa kula wanakula cha halali, muda wa kulala wanalala kwa ajili ya Mungu, muda wa kusimama wanasimama. Lakini wewe ambaye hufuati utaratibu wa Mungu, illa alladhina, Mwenyezi Mungu anasema wal asri innal insana lafi khusri, mwanadamu anautumia wakati kwa hasara. Ndio maana mtu anayetumia wakati kwa hasara, muda wa adhana yeye ndio kwanza anaweka vizuri draft wacheze, amkungute mwenzake 2-0. Wakati watu wanaswali, wewe unafikiria kucheza kelamu, drafti, sio makorokoro gani? Na mwingine anasikiliza mziki tu, mwingine anafanya vitu vya ovyo tu, na muda wa ibada unampita. Sasa angalia haya Mungu anavyoendelea, anasemaje? Innal insana lafi khusri, mwanadamu yuko katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini, wao ndio wanaotumia muda kwa ajili ya kufanya mambo mema. Illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihat, wanaotumia muda vizuri kwa mambo mema. Watawasau bil haqi, wajibu wako ni kuwahusia watu mema. Jukumu la kufikisha sio la mashehe, jukumu la kufikisha ni la kila Muislamu na kila mwanadamu, kwa sababu Mungu anasema wal asri, Mungu anaapa kwa wakati, innal insana lafi khusri, mwanadamu yu katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale wanaoamini wanafanya matendo mazuri. Watawasau bil haqi, wajibu wako wewe kuwahusia watu mema. Basi unashindwa kwenda kusimama kwenye hadhara, unashindwa kusimama msikitini, kinakuzuia nini kuwaita wanao kwa wiki mara moja ukawaambia hili haramu hili halali? Mara moja tu kwa wiki, mara moja tu kwa mwezi, mara moja tu kwa miezi 6, mara moja tu kwa mwaka. Balil insanu ala nafsihi basira. Hapa kuna watu wanasema mimi tangu nimezaliwa mpaka umri huu sijawahi kukaa nikawaita wanangu nikawaambia Mungu anakataza hiki anaruhusu hichi. Yani wanao unawaogopa kama wewe ndo amekuzaa. Mkeo unamuogopa kama yeye ndo kakuoa. Ukiambiwa kumwambia mema sema mama Jumanne asikilizaji mema yule. Ukimwanzishia hilo ananuna siku 3. Sasa akinuna siku 3 ana nini? Acha ujinga. Mwambie maneno ya hekima. Mkeo haswali, tafuta lugha ya kumwambia. Mwambie mke wangu kuswali Mungu kaamrisha. Ukimwona hakuelewi, mpe mifano hai. Mwambie mke wangu, zamani wakati uko binti hujamzaa Juma, umevunja ungo, mimi sijakuchumbia, matiti yako yalikaje? Sema yalisimama kama msumari. Saizi unaonaje? Ameinama. Mwambie hayo anamsujudia Mungu, bado paji lako sujudu.
La ilaha illallah.
Hebu pata muda ongea na mkeo aswali. Pata muda ongea na wanao waswali. Pata muda ongea na watu wanaoishi nyumbani mwako waswali. Lakini leo kuna watu akitoka ndani ya nyumba yake sala ya alfajiri, mkeo anakuwa mlinzi wa geti, nifungulie mlango, anakwenda kuswali. Mke anafunga, anarudi kitandani, anafungua, anarudi kitandani, akirudi anamgongea, anafungua, anaingia ndani, analala. Unapata starehe gani kukaa kwenye mapaja ya mwanamke asiyeswali?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Unawezaje kukaa na mtoto asiyeswali ukajishughulisha kukimbia huku na kule, unatafuta riziki, umpe mtoto tariku swala? Utamjibu nini siku ya kiyama Mwenyezi Mungu? Na watoto wetu wengi hawaswali. Wengine wamekuja kwenye maulidi hapa, wamekuja ndo maulidi, lakini wallahi hawaswali, na mpo hapa hamswali. Ukimuuliza wewe nani? Mimi Juma. Unasoma madrasa? Ndio. Unaswali? Nimeghafilika. Umeghafilika wapi? Shetani kanipitia. Kakupitia mwende wapi? Acha ujinga. Shetani kakupitia mwende wapi?
Jehanamu. Na wewe shetani wakati anakupitia unamuona, si ungemwacha aendelee na usafiri wake? Wewe unapenda usafiri wa shetani kwa kupitia, unatafuta nini? Unatafuta moto. Bibi Maryam akawa anapelekewa chakula na Mwenyezi Mungu pale kwenye kile chumba. Mzee Zakaria akivamia nyumba ile, Bibi Maryam hayupo, anakuta chakula. Mzee Zakaria anajiuliza, huyu binti keshakuwa mwali, alafu ana vyakula mimi sivijawahi kuvichuma wala sikumbuki vimewahi kuliwa wapi. Mzee Zakaria alimuuliza, vyakula hivi mwanangu unatoa wapi? Sio sisi tuliopo sasa. Binti hajaolewa, hana mchumba, anakuletea kanzu unacheka. Kaniletea Halima hii ya kuswalia, ya zinaa hiyo. Hiyo kanzu ya zinaa. Kwa sababu mwanao hana kazi, mwanao hajaolewa, ananua kanzu anakuletea, atoa wapi kama sio kahongwa? Tena mtu anajifahari kabisa, nyumba yangu siku hizi Fatuma ndo anailisha bwana. Yaani akizunguka huko akirudi tushakula. Wewe unakula vya haramu. Ndio maana jua ukinyanyua Mungu hazipokei, unanyanyua mikono dua Mungu hapokei. Kwa sababu umekithirisha kula vya haramu na umehalalisha haramu kuwa halali kwako. Alafu unanyanyua mikono, Rabbana atina fi dunya hasana, labda Mungu awe babako mkubwa. Hakupi hasana, utakula moto mpaka kaburini, unakwenda motoni. Fanaudhu billahi min dhalika. Ndugu zangu, Mzee Zakaria anaingia ndani, anakuta vyakula, anamuuliza Mariam, kwani unavitoa wapi? Ambia, vinatoka kwa Mwenyezi Mungu tu vyakula hivi, sina pengine mimi ninapovipata. Na kieleza kisa hiki Kiswahili ili wale wasiokuwa Waislamu na wale wote ambao hawajasoma Kiarabu wajue kisa hiki kina maana gani. Nabii Allah Zakaria anaambiwa chakula kinatoka kwa Mungu. Mzee anaanza kujenga maswali. Yaani wewe Mariamu ule vyakula vya Mungu na mimi nabii niko hapa, unaanza kuniletea utani? Ngoja nichunguze. Mzee anaendelea kuchunguza, haijapita miaka miwili mama anaonekana anatapika. Baada ya miezi mitatu minne tumbo linakuwa kubwa. Kumbuka anavaa hijabu huyo, majuba, na yuko msikitini. Kaanza kula vyakula vijulikani vinatoka wapi, mara tumbo kubwa. Niambie wewe, mazingira hayo Mariamu alikuwaje? Yaani kama kuna wanawake aliishi kwenye maisha magumu huyu mama. Ndio maana Mungu akampa daraja mamake Yesu ndio mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Yaani hata mke wangu na mke wako hawapigi chini, wake wa Mtume Muhammad kwa Mariamu hawapigi chini. Mungu ashasema mwanamke bora kuliko wote duniani mamake Yesu. Hiyo ndo Qur'ani ilivyosema na hivyo ndo alivyosema Mtume. Ukitaka ndo hivyo, utaki ndo hivyo. Sio Amina mamake Muhammad, Mariamu mamake Yesu. Qur'ani ndio inasema mwanamke bora kuliko wowote duniani. Qur'ani suratu Ali Imran kuanzia aya 48. Mamake Yesu ndo mwanamke bora kuliko wote duniani. Sasa kama una maswali kamhoji Mungu. Yeye ndo katuumba na kaamua hivyo. Usiseme mama yako wala sisemi mama yangu. Mamake Yesu ndo mwanamke bora kuliko wote duniani. Mama huyu anapata mimba inampa shida. Watu wasema jamani, hijabu lina mimba. Umeona yule mwanamke anayevaa hijabu anayekaa pale msikitini mjamzito, linampa shida binti wa watu. Mzee Zakaria anakuja kumuuliza una nini? Anamwambia historia yangu ni 1 2 3. Mzee Zakaria anajua huyo malaika huyo. Lakini nani utamwambia duniani akuelewe? Maana wakati Mariamu anapata mimba hiyo hakuna mtu kabla yake aliwahi kupata mimba ya design hiyo. Kwa hiyo maneno yoyote atakayosema Zakaria na Mariamu yanaonekana ni mipango, amejipanga kuudanganya umma. Kwa hiyo watu wote, 90% ya watu walikuwa wanamuona Mariamu mzinifu tu. Sasa wanajiuliza alikuwa anazinia pale msikitini au ana hawala yake alikuwa anatoka? Kila mtu anasema la kwake. Ilikwenda mimba mpaka inakaribia kuzaa. Mariamu sasa yale maneno ya mtaani yamemuumiza. Kibinadamu ucha Mungu unakutoka na uvumilivu unapungua pale unaposongwa na maneno na jamii inayokuzunguka, hasa watu unaoishi nao ambao unawaheshimu. Kila unachowaambia hawakuelewi. Unaona, Hapa sasa pamechosha, unatafuta mahala pa kukimbilia. Na ndio ilivyokuwa kwa Nabii Allah Dhanun. Wenzetu wanamuita Yunus, Yona. Nabii Allah Yunus ama Yona. Alipoona maneno anawafundisha waelewe, akaona wajinga wa. Ngoja niende zangu, miskai na mijitu isiyoelewa hivi. Akakimbia. Mungu amwambia unakimbia, nitakurudisha huko huko. Akamtia kwenye tumbo la chewa, akamrudisha tena. Tena akamrudisha hoi, kaondoka na nguvu, kafika chini, kafika pembezoni mwa maji, kapigwa wimbi, katemwa na samaki, kapigwa wimbi nje. Anafumbua macho hivi, anaona dunia inazunguka kwa njaa na kusafoketi kwa hewa, kwa sababu ana carbon monoxide ya kutosha. Masaa 72 yuko kwenye tumbo la samaki, sio mchezo, hakuna oksijeni hapo. Akaona hii nitakufa kweli, anaona dunia inazunguka. Mungu akaona huyu nitamuua kweli hapa. Akaotesha mti pembezoni mwake, mti huo ni tikiti maji. Ukisikia alikula chakula gani Nabii Allah Dhanuni, ilikuwa tikiti maji. Sasa hii darasa nyingine nayo ya lishe na matunda kwa mujibu wa Qur'ani. Qur'ani haijaacha kitu bwana. Usije ukasema anakula matunda kama wazungu, sema anakula matunda kama Waislamu. Wazungu si ni takataka tu. Waislamu ndio wenye la kwao. Mungu akauotesha mti unaitwa tikiti maji, watermelon. Alafu ule mtikiti uliota hapo hapo ukazaa tikiti moja tu, alafu lilikuwa kubwa kupitiliza. Dhanuni hana uwezo wa kulipasua, kachoka kupita maelezo. Akaja ndege akalibonda, akaanza kula. Dhanuni naye akasogeza mkono akakomba akala. Kwa nini kaanza kula tikiti maji baada ya kutoka kwenye maji? Kwa sababu alikuwa anahitaji shuga. Ndio maana mtu akiumwa akizidiwa tu, tunachofanya kwanza tunampa Lingalaxes RL. Unatindikiwa maji, tunakuongeza sukari. Yaani huwezi kuona mgonjwa kaumwa ghafla anatundikiwa damu, haipo. Tunakuongeza kwanza nini? Maji. Akala tikiti maji ili kuongeza glucose, kupata nguvu haraka. Ndio apiga chafya, hali nzuri, anajikokota, yale aliyoyakimbia wala hayapo mtaani, uoga wake tu. Maana alikuwa anaogopa kuuawa. Alitoa ahadi haijatekelezeka. Aliwaambia Mungu kaniambia mtakufa ndani ya siku tatu, wajinga nyie hamtaki kufuata anavyotaka Mungu. Wale walivyokuwa wanakaribia kupata adhabu, wazee wakaona tutagharikishwa kweli. Wakachukua watu wakaenda jangwani, alafu akatoa amri nyumba zote, kwanza kila anayenyonyesha hamna kunyonyesha mwanawe, wanyama wote msiwape kunyonyesha watoto wao, kila mtu aliye kwa shida, sisi tutaenda kulia kumuomba Mungu msamaha. Ikawa watoto wa wanyama wanalia, watoto wa watu wanalia, watu wenyewe wanalia. Mungu asema basi mmenirudia mie, sikuadhibuni tena. Yunus akaona mama, mfalme kasema adhabu isipotokea nitakufa, wataniua hawa. Akakata mwendo, akala chocho, akula chocho kwenye maji. Mungu akajalia akapata gharika, wakapata gharika baharini, wakamtosa, wakamrudisha kule kule. Baada ya siku tatu na adhabu haipo na mbio zimeshindikana, na karudi pale pale, fanya kazi yangu mpaka nitake mimi. Na ndo Mungu alivyo. Ukitaka kuacha kazi ya Mungu lazima akunyooshe. Mimi nishawahi kunyooshwa mwaka fulani, mwaka 2010, wakati nateuliwa kuwa mwenyekiti wa vijana BAKWATA Taifa na Mheshimiwa Isa Shabani Simba, mufti aliyepita. Mimi ndo nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa vijana BAKWATA Tanzania tangu ilipoumbwa BAKWATA. Mwaka 2010, 11 nikapata dili ya kufanya kazi South Africa. Nikafungua hospitali Cape Town, Kesi River pale. Nikasema mimi ya nini shida? Kwa siku nakusanya mpaka dola 4,000. Hela nyingi sana, zaidi ya milioni 5 hiyo kwa wakati ule. Yaani ile pato langu la siku. Nilijenga nyumba kama uyoga, wiki mbili tu nyumba ishasimama. Nikasema wapi, mimi nitakaa Tanzania huko maisha yenyewe ya kubangaiza, ngoja nikakae Saudi. Mungu akaninyosha. Mwaka huo huo wa South Africa wakaanza vurugu, hawataki wageni. Nikanusulika kufa chupu chupu, nikarudi mwenyewe. Na ofisi nikafunga na kesi ikaishi hapo. Nikarudi tena natembea mtaani natangaza dini. Yaani Mungu akitaka kunyoosha na kunyoosha tu. Alafu ni Muhammad Rasulullah. Niliporudi Tanzania nikafungua ofisi 2012, nikafungua ofisi Mbagala pale Dar es Salaam. Ikafanya vizuri kuliko ile kule.
Yaani wakati nafanya kazi ya dini niko Tanzania na nafanya ya kwangu yanakwenda na ya Mungu yanakwenda. Mungu aliniruzuku nikaishi maisha yote yanayoishi mawaziri isipokuwa waziri mkuu, rais na makamu wake, kwa sababu wanatembea na vingola. Lakini maisha yalobaki mawaziri yote mimi nishaishi. Yaani gari yoyote unajua wewe ya thamani mimi nishaendesha, nyumba ya ghorofa mimi nishalala. Yaani maisha yote mazuri unayojua mimi nishayapata. Kazi ya Mungu ukiacha na kunyoosha, ukirudi anakuacha. Yaani tangu siku hizo nimekuwa muumini, yani mtiifu wa Mungu. Niko tayari nishinde njaa, lakini kazi ya Mungu kwanza ifanyike. Mashehe zangu juzi wakati wanipigia simu, mbia dokta, tunakutaka huku. Mtu mmoja yuko Dar es Salaam akaniambia, lakini kwetu kijijini dokta utaweza kwenda? Nikamwambia ungejua nilikotoka, ungejua mimi nilichokipata kibano cha Mungu, hata ingekuwa kwenye chochoro mimi nitaenda. Wakati tunakuja tumeingia barabara tunakuta ya vumbi. Kameramani wangu anambia dokta, huku kama huna moyo wa dini huku huji. Maana kuna wakati njiani unakutana na jiwe, ukiliweka kati, ukivunja sampo umeharibu gari ya milioni 100 na unajiuliza hivi mimi saizi hapa naenda kubomoa injini milioni 8 milioni 9 naitoa wapi? Nikamwambia ndugu yangu Abedi, wewe twende tu tukafanye kazi ya Mungu, Mungu atatulinda mpaka tutarudi. Kwa hiyo nataka nikwambieni ndugu zangu, kazi ya dini inakupa heshima, kazi ya dini inakupa utulivu wa nafsi, kazi ya dini inakupa thamani. Tumefika pale getini pale, tukamkuta askari pale, mlinzi Mkristo. Sasa tunataka kuingia, sema huku mwisho saa 12, ila kwa heshima ya dini nitakuruhusuni muingie. Mimi nikawasha taa ndani, akaja sasa, mbona ushi wenyewe kana namjua, ila mimi Mkristo. Nikamwambia unanijua? Sio Dr. Sulle. Akasema kumbe na Wakristo nao wananijua, alhamdulillah. Niko na Abedi wangu tukakubaliana sasa. Nikamwambia lakini nikimaliza naweza nikarudi leo hii iwe alfajiri usiku, usiniulize maswali. Anasema haturuhusu, ila tutaangalia, utapita tu. Kwa hiyo nataka nikwambieni ndugu zangu, ukiacha kazi ya Mungu mtihani. Bibi Maryam akafika mahali masongo ya maneno yakamfanya aone bora akimbie. Mimba kubwa inakaribia kuzaa. Anaondoka Yerusalemu, anaelekea upande wa mashariki wa msikiti. Maana yake anakwenda upande wa msikiti gani? Anakwenda msikiti gani? Masjid al-Harami, msikiti wa Maka. Yaani anaelekea jangwa la Arabu au jangwa la Beersheba, njia ambayo alipita Nabii Allah Ismaili na mama yake Bibi Hajra, ndo njia aliyopita mama Mariamu. Anakwenda kutafuta nusura upande wa pili. Kila kitu kiko negative na positive, viwili viwili tu. Wa khalaqa kulla shay'in zawjayn, vitu vyote vimeumbwa viwili viwili. Basi Bibi Mariam anaondoka, anafika njiani kilomita 46 kutoka Yerusalemu. Kilomita ngapi? 46 au 56 kutoka Yerusalemu. Anafika mahala imeandikwa Bethlehemu, lakini pale kwa Kiarabu panaitwa Baitulahamu, mahala alipozaa mwanamke na mfuko wa uzazi jumla jumla. Baitulahamu, mwanamke aliyezaa na fuko lake la uzazi. Mariamu anafika pale eneo lile pembezoni mwa maji, kachoka, hajui afanyeje, anakokwenda hana ndugu, hajui anakimbilia wapi. Kile kitendo cha kutembea kumbe mazoezi. Mimba ishatimia miezi 9, Isa anakuja, yuko peke yake binti. Cha kwanza ni bikra, hajawahi kukutana na mwanamume, hajui stori za kuzazi na kuwaje, tofauti na watoto wa leo. Darasa la 4 kuna elimu ya jinsia, watoto wanafundishwa mwanamke akibalee anaanza kukua chuchu, anaota nywele kwa pani. Upumbavu mtupu, sio elimu gani? Yaani unamfundisha mtoto wa kike kuanza kutamani kukutana na tendo la ndoa kabla hajafika muda wa tendo la ndoa, kwa sababu mtu yeyote ukimfundisha theory, mwisho wa siku atatamani practical. Unamwambia kuna male and a female, kuna kitu kinaitwa sexual, eti wanaona wakisema kizungu ndo ameficha. Mpumbavu kabisa. Watu wanafundishwa zinaa watoto wetu mashuleni.
Ndio mitaala iliyopo leo. Mariamu hajui chochote, mshamba kwa kila kitu, mshamba kwa kila kitu. Yesu anateremka, anataka kuzaa. Mariamu anajiuliza hiki, asikie tu maumivu ya tumbo, hajui anataka haja kubwa, anataka haja ndogo, hajui. Na ndugu zangu, nataka nikwambieni, mimi daktari by profession, uchungu unaweza kuhisi kama unataka haja kubwa. Mwanamke akijisahau anaweza kwenda chooni akajisaidia na mtoto akatoka akatumbukia kwenye sinki. Yaani uchungu kuna wakati unauma kama mwanamke anataka kwenda haja kubwa. Yaani kama huna uzoefu na uchungu unaweza kusema mimi nina haja kubwa, kumbe uchungu ushakuja. Basi Mariamu anafika kwenye shina la mtende pale, njaa amini kwenye mahala kakaa, njaa inamuuma. Mungu akamtia njaa kwanza, njaa ya maana. Yaani ile njaa ikapita maumivu ya uzazi, yaani maumivu ya uchungu yakawa madogo kuliko ile njaa. Na hii inatokea bwana. Mimi ili jambo nilikuwa nalihubiri miaka yote, lakini mwaka jana nimeliona kwa macho yangu ndani ya mwili wangu. Mwaka jana nilifanya operation ya tumbo kwa sababu ya appendix kupasukia tumboni. Wakati natoka theater tarehe 15 saa 5 usiku, masaa 5 nishafanya operation. Nimerudi nasikia dunia imebadilika, naona raha, maisha mazuri. Nasikia mshono nauma lakini sio sana, kwa sababu bado na ile kaputi. Nikaamka asubuhi, nikala drip mpaka jioni, nikala drip mpaka asubuhi. Asubuhi madaktari wananiambia, sasa leo dokta unatakiwa unywe chai ya rangi. Siku ya tatu ya pili leo unatakiwa uanze kunywa chai ya rangi. Kachukua kikombe cha chai unajua hamu ya kula, sijala kama siku 8 hivi au 10. Nachukua kikombe cha chai mimi nakitia mdomoni. Nimekunywa kikombe kile kimeisha. Na hofia nisishibe sana tumbo isije ukarapcha mshono, kwa sababu tumbo lote wamechana juu mpaka chini. Basi tumbo pale pale likaanza kujaa gesi, vidonda vya tumbo vikachukua nafasi. Ndugu yangu, nilikuwa nasikia maumivu ya vidonda vya tumbo mpaka nikawa sijui kama nimeshonwa. Yaani mshono kwangu ukawa hauumi, nikawa naumwa vidonda vya tumbo tu. Yaani natamani Mungu aondoe maumivu ya vidonda vya tumbo anibakizie maumivu ya mshono. Can you imagine? Hebu jiulize hiyo hali ilikuwaje? Mariamu anapata njaa mpaka anasahau maumivu ya uchungu. Mwenyezi Mungu akamjalia pale kwenye alipokaa kulikuwa na kigogo cha mtende. Mtende ni kama mnazi. Minazi mnaifahamu? Kama mnazi, mnazi mkubwa ambao ushazaa. Akaona juu kuna tende mbivu. Kibinadamu akatamani kula zile, lakini tumbo kubwa kama vile anaweza kupanda? Hawezi kupanda juu. Akasimama ili alitikise angalau tende mbivu zije. Yaani anapata ilhamu kwamba simama, tikisa shina la mtende litakuangushia tende mbivu ule. Akasimama. Sasa wakati anasimama yeye anajua anatafuta tende, na ukitaka kutikisa shina la mtende huwezi kusimama mguu sawa kama mgambo wa manispaa anataka kumwaga vyakula vya mantilie. Lazima uweke mguu mmoja mbele, mguu mmoja nyuma, ndio upate balance ya kufanya nini? Kutikisa. Mariam kitendo cha kutanua miguu tu automatically kaanza hatua ya kwanza ya kuzaa, nayo ni kufungua miguu, kwa sababu mtoto tayari ameshaingia kwenye cervix. Mariamu ili apate tende lazima asukume ile anatumia nguvu. Yeye anajua anakamua nguvu apate tende. Kumbe hatua ya pili ya kuzaa mtoto, Mariamu baada ya kupanua miguu anatakiwa asukume. Kwa sababu mwanamke akimaliza hatua ya kwanza, hatua ya pili anambia sukuma. Ukija tu ule uchungu anambia sukuma. Na Mariamu na akafanya hivyo. Anasukuma, ghafla Mariamu anamuona mtoto na placenta yake na uterus yake yote kashuka chini. Na machungu yakakatika pale pale. Kanuni ya uchungu, mwanamke anapoumwa ni kati ya dakika 2 mpaka dakika 3. Lakini maumivu anayopata mwanamke wakati ya kuzaa, hizo dakika 2 mpaka dakika 3 anazopata maumivu wakati wa kuzaa, yani dunia yote huwa inahama, analiona kaburi mbele. Ndio maana laana ya mama uchomoi. Yani maumivu anayopata mama, maumivu yale yanakuja kama wimbi ya bahari, paa, alafu unakata. Yani unauma kiasi ambacho mwanamke anaweza kusikia maumivu kama hajawahi kuzaa, anaweza kupiga paja mpaka akakosea na maneno ya kusema. Ndio maana si madaktari tunakutaga vituko kule hospitali, unamkuta mwanamke kashika uchungu zile dakika 2 anasema maneno mpaka mengine anajiuliza huyu alifikiria nini kusema, sema mimi sirudi tena, si chipsi zako John, mpumbavu mkubwa wewe.
Hatamani tena chipsi za Joni, hatamani tena chipsi za Juma wala soda yake. Mariamu akawa anapata uchungu wa maumivu ya kuzaa. Na ndivyo wanawake wanapata uchungu wa maumivu ya kuzaa. Unakuja kwa muda, unauma sana, ukipoa unapoa kama hujawahi kuumwa kabisa. Mwanamke unamkuta dakika 5 ka relax kama hana kitu, dakika 5 anza tena anapata maumivu makubwa. Mama anapata shida sana katika kuzaa. Ndugu zangu, tuwaheshimu sana wanawake. Yaani mwanamke anapojifungua kawaida, sio sizia, kawaida, robo tatu ya maisha yake yako kaburini, robo moja ndio iko duniani. Sio mchezo kuzaa. Alafu nalikuta pumbavu moja lishakula bangi limeshiba, anamwambia mamake, ungechelewa hata winge kuzaa. Pumbavu. Hivyo unajua kuzaa? Ushakula bangi zako unasema ungemzaa we mama. Tukufunge jiwe la kilo 6 au la kilo 2, nusu kilo tu tukifunge tumboni utembee nalo. Wiki tu ushachubuka tumbo. Basi Mariamu akasukuma mtoto, akazaa mtoto wa kiume. Anamwangalia mtoto wa kiume, Mungu anamletea ilhamu, msafishe mtoto wako. Isa ameteremka duniani, kitovu kishakatwa, keshamalizwa kila kitu. Maana yeye alikuwa hajui mamake anamkatia wapi. Kitovu kishakatwa kabisa. Yeye alichofanya kuokota mwanawe, placenta akalitupia pembeni, kesi imeisha. Na ile fuko lenyewe la uzazi lote likatoka. Mariamu akabeba mtoto wake. Wakati anataka kuondoka, nafsi inasema rudi na huyo mtoto, unakwenda wapi sasa? Rudi naye tu. Akapata ilhamu kurudi naye mjini. Alivyofika tu pembezoni mwa mji, watu wamemwona Mariamu kabeba mtoto. Hapo ndo mziki ulikuwa mkubwa. Mama wa maijabu kazaa, atuambie mwanawe yuko wapi, babake nani mtoto. Wakamzonga sokoni mama wa watu, makelele, kwa nini umezaa nje ya ndoa? Wakamtukana, wakamshambulia kwa maneno. Mungu kumnusuru Mariamu akamwamrisha Nabii Allahi Isa aseme akiwa mdogo wa siku moja. Katika watoto waliotamka na umri mdogo, wa kwanza miongoni mwao katika hao watatu ni mama, mtoto wa mama Mariam, naye ni Isa au Yesu. Mtoto mdogo alisema wa umri wa siku moja. Nabii Isa anaanza kujitamkisha pale, mimi ni Isa mwana wa Mariamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwa wana wa Israeli. Amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, amani itakuwa juu yangu siku nitakayokufa, amani itakuwa juu yangu siku nitakayofufuliwa. Amenifanya niwe mtiifu kwa mama yangu, hakunifanya jeuri, amenipa kitabu, nitahubiri dini. Yale akasema neno yote. Watu wa Yahudi waliposikiliza wakasema, wakagawika makundi matatu. Kundi la kwanza akasema mjanja huyu, mtoto mdogo anasema huyu muongo huyu, mchawi mtoto huyu, mtoto mchawi. Wenyewe sema huyo Mungu kabisa. Wenyewe hapana, huyu atakuwa mwanawe. Wenyewe sema hapana, huyu nabii. Mayahudi wakagawika makundi. Nabii Isa akakuwa kwa kaburi njema, akawa nabii. Sasa angalia bibi yake Bibi Hana binti Fakhudhi, wakati anaomba mtoto alimuomba Mungu ampe mtoto wa kiume akawe msaidizi wapi? Msikitini. Mungu akampa mtoto wa kike ambaye Mariamu ana daraja ya kuwa mwanamke bora kuliko wote duniani, akampa mjukuu nabii. Ukiomba bwana kizuri Mungu anakupa tu, ila inategemea anakupaje. Kuna wakati unaweza kuomba gari, Mungu anajua ukipata gari itakuvunja miguu utakufa, anakupa shamba. Asacha ujinga kusema Mungu mimi hajanipa. Kakupa. Kakupa, ila kabadilisha cha kukupa kwa sababu anajua hicho kingekutesa. Unaweza kuomba mtoto wa kiume, Mungu ajua atakuwa jambazi, atakuletea kesi mpaka utajuta. Anakupa mtoto wa kike, alafu anaolewa na mwanamume mwema, anakuwa bwege kwa mkewe, anakuchunga mkwewe kuliko wazazi wake. Yaani Mungu analeta mabadiliko mabadiliko tu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anajibu nia, hajibu kusudio. Wewe unaweza kuomba gari kwa sababu ya usafiri, Mungu anaona unafaa kupewa nyumba kwa sababu utapata pesa za kodi za wapangaji. Hayo ndiyo majibu ya Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Isa alizaliwa mazingira hayo, na hapa ni kituo cha 4 ambacho Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama katika safari ya Isra.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.